Tukisalia huko huko pwani, tunakwenda katika kaunti ya Kwale ambapo Nicky Kitonga anazungumzia kuhusu ukosefu wa maji katika kaunti ya Kwale.
Asante sana Babu, na kupata moja kwa moja kutoka kaunti ya Kwale kama ulivyosema. Na hiyo juma lililopita bunge la kaunti ya Kwale liliweza kuvunjilia mbali kampuni inayosimamia shughuli za usambazaji maji katika kaunti ya Kwale kutokana na kile wanachosema kwamba kampuni hiyo imeweza kuzembea katika majukumu yake na hata kampuni ya maji, kwani kulingana na wale wabunge wa kaunti hiyo wamesema kwamba imeweza kugubikwa na jinamizi la ufisadi, kwani kwa sasa zaidi ya shilingi milioni 100 wanadaiwa na kampuni ya ambayo inasimamia maji Pwani Coast Water, huku hata shirika la uokotaji ushuru pia wanadai kampuni hiyo ya Kwale Water zaidi ya shilingi milioni 30 baada ya kushindwa kupeleka zile ada ambazo wanakata wafanyikazi wake. So, kwa hivyo hii leo nimetaka tu kupata dukuduku za wakaazi kuhusiana na maoni yao. Je, baada ya kampuni hiyo kuweza kuvunjiliwa mbali na bunge la kaunti hiyo, watapata maji ama bado ngoma itaendelea kuwa vile vile, wenyeji kukosa maji na kuhangaika? Na kwa sasa najiunga tu na baadhi ya wakaazi waweze kutujuza, watuambie tu maoni yao ni gani. Je, pengine ustadhi utueleze, je, haya bunge la kaunti ya Kwale limeweza kuvunjilia mbali kampuni ya ambayo inahusika katika usambazaji wa maji Kwale. Je, mtapata maji ama shida itaendelea kuwepo?
Kwanza nashukuru sana sasa.
Takushikia Sheikh.
Tutashukuru sana kwa uchanganuo huo. Sisi tunaona kwamba kuvunjwa hiyo bunge ya maji ilikuwa ni bora zaidi, kwa sababu ni takriban miaka 20 sasa sisi hatupati maji hiyo. Na mimi kama mkaaji wa hapa Ukunda, hata mimi mwenyewe nimechimba borehole kwa nyumba yangu, na sikupendelea hivyo kwa sababu maji ya Kwale Water Company ni mineral water ambapo kwamba ni maji ni well treated, lakini maji ya borehole sio treated, ndio ukiwa na breakdown ya ugonjwa inakuwa inasambaa haraka sana. Kwa hivyo tunataka hiyo bodi kama imevunjwa, sisi tunasema kwamba ni vizuri zaidi, kwa sababu ilikuwa hatuoni dalili yote ya kupata maji. Kwa hivyo ikiwa imevunjwa, tunatoa rai sisi serikali ya kaunti iunge bodi nyingine, ambao bodi nyingine hiyo isiwe wanachagua watu kutoka sehemu wanazotaka wakaja pale alafu wakafanya ufisadi ule ule umefanywa na wale wameondoka. Ni wao wazunguke wachukue maoni ya wananchi ambao wanafaidika na maji hayo. Hayo ndio wanaweza wakatoa suluhisho la kwamba bodi hiyo iwe vipi na rai zao ndio zitafanywa kazi.
Sawa. Na je, unafikiri kwamba sasa maji mtapata? We mwisho mwenyewe ulipata maji ya mfereji lini?
Ndio nikakwambia nikachimba borehole kwa sababu nimepata maji kitambo, na hao ambao kwamba wana mifereji hawapati maji, lakini wanasema bills zinakuja kama kawaida. Sasa hatuelewi zile bills zinaenda wapi na maji yanaenda wapi, hatuelewi. Maji yanaenda zao kwenye mahoteli makubwa makubwa beach huko. Sasa imekuwa mzungu ambaye kwamba ni mwenye kuja, yeye anaboreshwa zaidi, anufaike na uchumi wa hapa kaunti yetu kuliko yule ambaye kwamba anakaa hapa. Kwa hivyo maji hatuna na hatujui kama tutapata maji lini.
Haya, nieleze mzee.
Mimi kwa maoni yangu nikiwa mkazi wa kaunti hii ya Kwale, nasema bunge letu la Kwale kwa mara ya mwanzo ndani ya ugatuzi wa mara ya pili wamefanya uamuzi wa busara, kwa sababu kampuni hii ya maji imekuwa kidonda ndugu kwa sisi wakazi wa kaunti hii. Nataka kukufahamisha kwamba headquarters ya kaunti hii Kwale hakuna maji, ambapo kampuni hii ofisi zake ziko. Sisi huku barabarani hatupati maji. Maji yanafikia kona ya beach na yanashuka kwa cottages na mahoteli. Wametengeneza vibanda hapa kutupiga sisi tu pambaja ya macho kwa miaka 10, vibanda hivi havitoi maji. Na maajabu wale wachache ambao wamekuwa connected na pipe ya maji ya Kwale Water Company wanapata bill lakini hawapati services. Kwa hiyo ni hatua nzuri hii ambayo imechukuliwa, lakini cha msingi ni kwamba huu ni mwanzo wa safari ndefu. Wakati tunakuja kurekebisha, kuleta bodi mpya, lazima kuwe na very strong public participation, na yule mwananchi ambaye amedhamiriwa kupata huduma hii ya maji ashirikishwe, wasilete bodi nyingine ya kuja kutuletea shida kama hii ambayo wameitoa. Sisi tulikuwa hatupati maji kutokana na kampuni hii, na tunashangaa kama wanadaiwa mabilioni ya pesa hizo. Ni kwamba kuna kila dalili ya ufisadi ambao umepita kwenye kampuni hii. Kwa hiyo ni hatua nzuri ambayo bunge imelichukua, na Sisi kama wananchi tutaendelea kusubiri kwa kipindi hichi kama vile vyombo ambavyo tumeendelea kusubiri, lakini tupate utatuzi mwafaka juu ya tatizo hili la maji hapa Kwale.
Naona kuna mmoja amekerwa, ongea kwa kifupi tu, angalia kule, angalia kule kamera.
Mimi naongea kwa kifupi. Kwa sababu gani? Mimi asubuhi ya leo hata sijaoga. Sababu hii kwangu kwa nyumba mahali naogea hii inatokana na hiyo maji. Sasa mimi nasema ni wafanye hivyo, wamefanya ndio ni kweli, lakini wasuluhishe haraka kwamba ili sisi tupate maji. Hatusemi hatutakaa bila maji. Tunataka wafanye haraka.
Nasikia okay, mama wanahepa. Okay, sawa. Okay, sawa sawa, acha tuende babu. Kwa hiyo wananchi wakati mwingine inaweza kuwa changamoto. Sababu umesikia kwamba wakazi bado wanakumbwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa maji, na kwamba kulingana na baadhi ya yale maoni ambayo tumeweza kuokota okota kutoka kwa hawa wakazi ni kwamba huenda wakaweza kupata afueni kubwa kutokana na kuvunjiliwa mbali kwa kampuni hiyo ya maji na bunge la kaunti hiyo. Kwa hivyo yetu tu tutasubiri kuona je, ni hatua gani serikali ya kaunti ya Kwale itachukua ili angaa nao kuweza kupata bidhaa hiyo muhimu ya maji ambayo maji ni uhai. Kutoka kwangu Nicky Gitonga, sina la ziada, kwako studio.